Kama ilivyo ada, leo ni siku nyingine tena tunakutana ikiwa ni Jumatatu ya tarehe 27 ya mwezi wa 4 mwaka 2020. Nikumbushe tu siku ya jana ilikuwa ni siku ya muungano kati ya Tanzania ya Tanganyika na Zanzibar na kuweza kufanya kitu kimoja kinaitwa Tanzania ambacho mpaka leo tunacho. Nikumbushe tu katika muungano huu nikukumbushe basi tuendelee kuungana kuendelea kupingana na huu ugonjwa wa corona. Ila nikwambie hapa nilipo nipo katika eneo la mabanda ya Papa, lakini kilomita 106.5 kuelekea katika mbuga ya Saadani. Lakini pia katika eneo hili naweza nikasema ni kiunganishi cha mitaa tofauti tofauti ya jiji la Tanga. Kama eneo hili lisingekuwa basi ingekuwa kufika Tanga mjini ingekuwa kidogo pana ugumu fulani hivi. Lakini katika eneo hili pia tuko karibu na soko la Mgandini. Lakini pia katika eneo hili la mabanda ya Papa, kushoto kwangu kuna gereji nyingi sana hapa, tutapata kuweza kupiga story na jamaa tofauti tofauti, lakini pia na wazee tofauti tofauti ambao wapo katika eneo hili kuweza kujua mabanda ya Papa imekuwaje kwaje mpaka kutoa mabanda ya Papa. Lakini pia usahau utaingia katika soko la Mgandini kuweza kufahamisha mambo tofauti tofauti. Mimi ni Chris Kiondo, lakini nipo naye director wangu Shaban. Lakini bila kuweza kusahau ambaye amesababisha kipindi hiki kimeweza kuendelea siku hii ya leo ni Nelson Mandela kutokea Thinkers TV. Hii ni Thinkers Update. Naam, tupo katikati ya soko la Mgandini na bwana, nimefika hapa katika eneo hili la makabichi. Hapa nimekuta kuna makabichi makubwa, madogo, saizi ya kati. Hapa nasikia kuna makabichi buku. Wale wote hapa mko mbali bwana, sogeeni makabichi hapo. Kuna makabichi ya buku, kuna 800, kuna 300. Wewe unasogea kuweza kuwapata 500 pia yapo. Nyanya pia zipo. Nimekutana na mshikaji hapa. Bwana, mambo vipi?
Bwana poa.
Bwana, kuita nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Hashim.
Hashim.
Yeah.
Wewe mwanangu unahusika na issue gani hapa sokoni?
Mimi issue zangu asubuhi nikiamka nakuja kwenye makabichi kama haya hapa, nauza na mshikaji yangu pale. Kitu kama hicho.
Kwa makabichi bei nilitaje kosa hii kweli?
Sasa hii hapa 1000 hapo 800, hapa 300, kule 500.
Bwana, nataka uniambie katika soko hili la Mgandini, hebu changamoto zipoje katika swala la biashara mwanangu?
Hapa kuna changamoto nyingi. Kwa sababu changamoto nyingine ni kama biashara kama hizi. Unaweza kukuta siku soko likawa zuri, unaweza kuuza kabichi hata shilingi 900, 800 kama hiyo. Nyanya kama hizo, kifungu kile cha nyanya kinakuwa shilingi, unaweza ukanunua 500. Siku ikapanda bei ukauza hata 800. Umeona? Kwa hiyo ni changamoto kama hizo.
Lakini kuna mambo wanasema kwamba ikifika kipindi cha Ramadhani ndio vitu vinapanda bei, hii lipoje?
Kipindi kama hicho kinakuwa ni ndio ipo. Lakini kwa kipindi cha sasa hivi tangia juzi hapa Ramadhani ingie, kidogo mambo yamekuwa sio vizuri, kwa sababu hata wateja wetu wa makabichi hapa wamepungua. Kama hapo unaweza wateja wakaja hapa labda hata watatu wanne, mkawa mnakusanya hapa maloba mengi mnachukua pale. Kwa hiyo yani inakuwa kwenye kipindi kama hichi tangia juzi inakuwa hali ni mbaya ise.
Maana katika swala zima la kujikinga na ugonjwa wa corona, vipi hapa sokoni imechukua tahadhari gani?
Ni watu wengi wanajikinga kusema ukweli. Lakini sasa sio wote. Mfano kama mimi siwezi mimi nikavaa barakoa kama hiyo hapo. Nikivaa kwa muda mrefu nakuwa kama vile nakosa hewa fulani katika shughuli zangu kama hizi hapo. Unaweza ukavaa barakoa, uwezi ukaivaa kwa sababu unaweza ukashika tenga ukavaa ukatulishwa tenga, umeona, ukaleta huku. Kwa hiyo kama vile inanitia yani kitu ambacho yani siwezi yani kuvaa. Labda nikiwa labda mitaani kama hiyo, labda kwenye haisi, naweza nikatafuta hiyo barakoa nikavaa, nikafika nyumbani nikafanyaje, nikatulia, nikavua, umeona.
Bana, asante sana.
Asante ise.
Bana, kama ulivyosikia makabichi hapo hapa kuna 1000, kuna 800, kuna 500, kuna 300.
Yeah.
Wewe mwenyewe tusofika hapa na wewe unasimamia show mwenyewe kwenye makabichi hapa.
Kweli. Ni kweli.
Hii ni Thinkers Update, bado tunaendelea kuwepo hapa katika soko la Mgandini jijini Tanga. Tumetoka kwenye makabichi mpaka kufika kwenye ndizi sasa hivi. Tuko kwenye ndizi. Bado hapa kuna ndizi za kuiva, kuna ndizi sasa mimi majina ya ndizi ndio mtihani kuwafahamu vizuri. Lakini jamaa tungeona brother hapa anatufahamisha kuna ndizi za aina ngapi. Maana mimi tuna ndizi za kuiva tu hapa ndio ambazo tunazijua, zingine bakia sijui majina yake. Bana brother, mambo vipi?
Poa poa, ni aje?
Fresh, unakuita nani?
Naitwa Cosmas Stanley.
Bana, vipi ndizi hapa? Mimi kwa kwanza kabla hujaendelea, ndizi hapa kuna ndizi aina ngapi? Mimi nataka usifahamu.
Ziko za aina nyingi, zipo Malindi, zipo Matoke pale, kuna Mishare. Na kama unavyoona kwamba hizi za kuiva ni Malindi, zinafumbikwa alafu zinawekwa hapo, ndo zinauzwa ndizi za kuiva ambazo ndo zinazouzwa mtaani huko kwenye magenge kila mahali, pamoja kwenye masherehe ndo hizi zinazopikwa kwenye masherehe
Kwa hiyo hizi za kwenye masherehe haziwezi kuiva zikauzwa kama hizi.
pia zinauzwa, ndo hizi hapo unazoziona, ila zote zinachanganyika kila upande.
Lakini utamu wake tofauti.
Safi, vyote vinaendana.
Bana basi sawa. Nataka utuambie tu mwanangu kuhusiana kwa kipindi hiki cha Ramadhani, biashara vipi?
Biashara kwa mwaka huu ni ngumu tofauti na mwaka jana yani. Biashara ni ngumu kutokana na ile gonjwa la corona.
Kwa hiyo ndo imekuwa ngumu kiasi fulani. Ila hivyo hivyo tunapiga piga hivyo hivyo kiasi fulani.
Kama nilivyokuambia, eneo la mabanda papa kuna vijiwe mbalimbali. Kuna vijiwe vya bodaboda baskeli, kuna vijiwe vya bodaboda wa pikipiki, kuna vijiwe vya taxi, kuna vijiwe vya mikokoteni ya kubebea mizigo. Sasa nimeweza kupita nikakuta kijiwe cha wa bodaboda baskeli. Nikaona basi sio kesi, maana usafiri huu umekuwa ni maarufu sana kwa Tanga hapa. Kuweza kupigana na story mbili tatu hapo kuweza kufahamu mengi kutoka kwao. Nimekutana na washikaji hapa, ngoja tuweze kujua mengi kutoka kwao. Hii ni Thinkers Update.
Changamoto tunazokutana nazo ni kwa yani changamoto mbalimbali, kubeba abiria nini, ndo changamoto tunazozipata.
Ushe kubeba abiria ambaye mpaka mwenyewe ukaona du, huyo bwana kunapoelekea huku naweza nikamwangusha au baskeli ikaribika.
Katika kubeba abiria kuna abiria ambao yani kuna abiria ambao wana yani sio wa nani sana, wazito sana, ni wa saizi ya kati.
Lakini wazito ushakutana nao au hujakutana nao?
Wazito tayari nimeshakutana nao. Nimeshakutana nao wazito, itabidi tunajitahidi tu hivyo hivyo ili mradi tu siku maisha yaende.
Kwa safari ndefu ya bodaboda labda ni inawezekana ni bei gani yani kubwa sana kwa bodaboda baskeli?
Kwa bodaboda baskeli, kama mtu unaenda safari ndefu sana, kwa mfano au kuanzia hapa mpaka Mwembe Mawazo, unaweza ukamwambia mtu buku, au unaweza akakwambia kwamba buku mimi sina, unaweza ukampeleka hata kwa 800, 700 pia unaenda kati, yani kwa kulingana na hali yenyewe ilivyo. Kwa kijiwe hichi cha bodaboda na kama miaka 2.
Miaka miwili. Kwa miaka miwili ambayo umefanya, kuna wengine hawapo tu vijana wamekaa mtaani wanazurura vipi? Wewe unawaambia nini mwanangu?
Kwa ambao wamekaa tu mtaani tu wanazurura, mimi nawaambia kwamba kama hawana kazi yoyote, wanaona hawaelewelewi, bora tu wangekuwa wanajiunga na pamoja nasi ili tuwe tunaangalia maisha yanakwendaje. Kama akisema kwamba bodaboda ambayo haina maslahi, itabidi tu umwangalie, yani umwangalie jinsi alivyo, kwamba kwa sababu hapa mjini kazi ni nyingi, umeona, na kazi zina tofautiana. Kuna kazi ya kahawa, kuna kazi ya hizi za bodaboda, yani kuna kila aina ya kazi, umeona. Sasa huwezi ukamlazimisha mtu kwamba fanya kitu hichi ambacho yani hajakiweka akilini, umeona. Inatakiwa tuangaliane, tunatakiwa tuangaliane kabisa kwamba huyo nimemwambia hichi hajaelekea, nimemwambia, yani niseme tu kwamba kila mtu ana upendekezo wake. Kila mtu ana upendekezo wake kwamba nifanye kazi hii, nifanye kazi hii.
Naam, na hii ndio ilikuwa Thinkers Update ya siku leo ya tarehe 27 ya mwezi wa 4 mwaka 2020 kutokea maeneo haya ya mabanda papa. Tumeweza kujionea mambo tofauti tofauti, biashara ambazo zinaendelea hapa, watu tofauti tofauti, vitu ambavyo wanavifanya katika eneo hili na vitu vingi ambavyo umeweza kupata kuweza kuvifahamu. Mimi mpaka kufikia hapa sina la ziada. Ulikuwa nami Chris Kiondo, lakini behind the camera alikuwepo Shaban. Lakini pongezi nyingi na kubwa zimwendee Nelson Mandela ambaye ameweza kusababisha swala hili limeweza kwenda vizuri. Kesho itakuwa wapi? Endelea kufuatilia Thinkers TV na hii ni Thinkers Update. Mpaka siku nyingine, bye bye.